5. Marko sura ile ya 4, tunaanza na mstari wa 35 na kuendelea. Nitasoma katika jina la Bwana. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie Yesu ni mtuliza dhoruba. Mgeukie na upande mwingine, mwambie Yesu ni mtuliza dhoruba. Jina la Bwana litukuzwe. Leo ikiwa ni siku ya kwanza ya mkutano wa siku 7, tunakwenda kuyazungumza maneno haya ambayo kimsingi yanatuelekeza vile ambavyo jina hili ambalo tumeshika kulihubiri ni jina kuu kupita majina yote. Unajua duniani kuna majina mengi sana sana, hata la kwangu likiwepo, hata na la kwako likiwepo, hata na la jirani yako likiwepo, na hata la Bushishi limo, na la Dr. JJ Luiza lipo, na lipo jina la kiongozi wako wa dini. Kuna majina mengi ya kipekee, lakini lipo jina moja ambalo tunakwenda kulitaja katika siku 7 hizi, na tutakapoendelea kulitaja na kulitaja linaenda kutenda mambo makuu na ya ajabu yasiyoelezeka katika ulimwengu wa roho.